Mabwana anaitwa Yesu Kristo. Haleluya! Wakati ule mtu ana tumaini yake inakwisha, huwa anaisha polepole, anaishanga polepole, anasanga kwa akili polepole, hasira inaanza kutoka pale, confusion inaanza kutoka pale. Unakuta hata kama ni kwa mfano kama ulikuwa umeweka tumaini kwa bwanako na sasa vile ulikuwa unafikiria uipatangi, ukikosa tumaini kwake, kutoka pale ni kufurugu, amuelewani, shinda inaanza. Au kama ni mtoto ameweka tumaini kwa baba yake, mahali shinda inaanza. Ule mtoto mama wakati ule mtoto alikufa, tumaini kaisha, alikuwa anatoa tumaini yake nje ya mji, haleluya, ili akazike. Naye Yesu akaja akaingia kabla hajatoka. Ningekuomba siku leo katika jina la Yesu, wakati ule umeweka tumaini mahali na kumeharibika, usitoke nje ya maisha yako, usitoke nje ya mboma yako, usitoke nje ya akili zako, simama pale pale. Na kama umeweka Yesu tumaini lako, ataingia kabla hujatoka, na muujiza itafanyika juu ya maisha yako. Yule mama angetoa yule mtoto nje ya mji, ni hivyo. Tumaini letu wacheni tuweke kwa Yesu, hata wakati ule maneno imeharibika. Haleluya, jina la Bwana liinuliwe. Hope, eh? Kuweka tumaini, kuwekeni tumaini kwa Baba aliye juu mbinguni, yeye ndiye achelewi. Vitu vingine vinaweza kutuchezea karata, na ndio unaona watu wanatoka kanisani because kile walikuwa na expect kanisani hawapati. Ulikuwa na expect ukigonjeka, ukilazwa hospitali, kanisa itakuchangia. Ulikuwa na expect ya kwamba mtoto wako akigonjeka kanisa itachanga. Ulikuwa unafikiria ya kwamba wakati ule shinda itatokea maishani mwako, kanisa itakusaidia. Na wakati ule jambo limefanyika, ukaona hata kuna mtu amekuja kutembelea, kwa maana ulikuwa umeweka tumaini kwa watu wa kanisa, kwa mchungaji. Kutoka pale ndio unaona watu wanaanza kutoka kanisani. Mtu anasema hiyo kanisa haina upendo. Wacha nikuambie wewe ndugu yangu na dada yangu, usitoke katika nyumba ya Bwana. Hii ni mji wa Naini siku ya leo. Usitoke katika mji wa Naini hata kama majaribu imetoka, imekuja nyingi. Haleluya! Katika mji wa Naini au hiyo mji wa majaribu, Kristo anakuja kuingia. Ngojea mahali ulipo in Jesus name. Na Bwana wa neema anakuja kutendea mema. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Mji wa Naini, mahali ulipo, shida ikitokea kaa pale pale, ngojee Jehova. Haleluya. Ngojea Bwana anakuja. Wengine unakuta wokovu yao inachafuliwa na watu because inaondolewa katika hiyo mji wa Naini, wanatolewa nje. Unakuwa somebody useless in your life, katika maisha yako. Watu wengine wanadanganywa, wanaacha kazi. Watu wengine unakuta anaambiwa toka kwako nikutengenezea njia uende Saudi Arabia. Bwana yako hawezi kusaidia, toka uende Saudia. Unatoka kwako, unatoka mji katika mji wa Naini, na ungekaa kwako hiyo mji wa Naini, Yesu angeingia na angefufua kile kimekufa katika hiyo mboma yako. Tungojeeni Yesu mahali tulipo in Jesus name. Ngojea Yesu ndani ya nyumba yako. Ngojea Kristo mahali ulipo na atakutendea makubwa. Haleluya. Ngojea Yesu mahali ulipo. Katumaini kwa Bwana wa mabwana anaitwa Yesu Kristo. Haleluya. Wakati ule mtu ana tumaini yake inakwisha, huwa anaisha polepole. Anaishanga polepole, anasanga kwa akili polepole. Hasira inaanza kutoka pale, confusion inaanza kutoka pale. Unakuta hata kama ni kwa mfano kama Ulikuwa umeweka tumaini kwa bwanako, na sasa vile ulikuwa unafikiria uipatangi, ukikosa tumaini kwake, kutoka pale ni furugu, amuelewani, shinda inaanza. Au kama ni mtoto ameweka tumaini kwa baba yake, mahali shinda inaanza. Ule mtoto mama wakati ule mtoto alikufa, tumaini kaisha, alikuwa anatoa tumaini yake nje ya mji, haleluya, ili akazike. Naye Yesu akaja akaingia kabla hajatoka. Ningekuomba siku leo katika jina la Yesu, wakati ule umeweka tumaini mahali na kumeharibika, usitoke nje ya maisha yako, usitoke nje ya mboma yako, usitoke nje ya akili zako, simama pale pale. Na kama umeweka Yesu tumaini lako, ataingia kabla hujatoka, na muujiza itafanyika juu ya maisha yako. Yule mama angetoa yule mtoto nje ya mji, ni hivyo. Tumaini letu wacheni tuweke kwa Yesu, hata wakati ule maneno imeharibika. Haleluya, jina la Bwana liinuliwe. Hope. Kuweka tumaini. Kuwekeni tumaini kwa Baba aliye juu mbinguni. Yeye ndiye achelewi. Vitu vingine vinaweza kutuchezea karata. Na ndio unaona watu wanatoka kanisani because kile walikuwa na expect kanisani hawapati. Ulikuwa una expect ukigonjeka, ukilazwa hospitali, kanisa itakuchangia. Ulikuwa una expect ya kwamba mtoto wako akigonjeka, kanisa itachanga. Ulikuwa unafikiria ya kwamba wakati ule shinda itatokea maishani mwako, kanisa itakusaidia. Na wakati ule jambo limefanyika, ukaona hata kuna mtu amekuja utembelea, kwa maana ulikuwa umeweka tumaini kwa watu wa kanisa, kwa mchungaji. Kutoka pale ndio unaona watu wanaanza kutoka kanisani. Mtu anasema hiyo kanisa haina upendo. Wacha nikuambie wewe ndugu yangu na dada yangu, usitoke katika nyumba ya Bwana. Hii ni mji wa Naini siku ya leo. Usitoke katika mji wa Naini hata kama majaribu imetoka, imekuja nyingi. Haleluya. Katika mji wa Naini au hiyo mji wa majaribu, Kristo anakuja kuingia. Ngojea mahali ulipo in Jesus name. Na Bwana wa neema anakuja kutendea mema. Haleluya. Jina la Bwana liinuliwe. Mji wa Naini. Mahali ulipo, shinda ikitokea kaa pale pale, ngojee Jehova. Haleluya. Ngojea Bwana anakuja. Wengine unakuta wokovu yao inachafuliwa na watu because inaondolewa katika hiyo mji wa Naini, wanatolewa nje. Unakuwa somebody useless in your life, katika maisha yako. Watu wengine wanadanganywa, wanaacha kazi. Watu wengine unakuta anaambiwa toka kwako nikutengenezea njia uende Saudi Arabia. Bwana yako hawezi kusaidia, toka uende Saudia. Unatoka kwako, unatoka mji katika mji wa Naini, na ungekaa kwako hiyo mji wa Naini, Yesu angeingia na angefufua kile kimekufa katika hiyo mboma yako. Tungojeeni Yesu mahali tulipo in Jesus name. Ngojea Yesu ndani ya nyumba yako. Ngojea Kristo mahali ulipo na atakutendea makubwa. Haleluya. Ngojea Yesu mahali ulipo. Ningependa tuombee wale wako nyumbani. Nataka kuongea nao. Na wewe uko hapo nyumbani, wewe umekosa tumaini, nyumba yako imeharibika. Wewe umekosa tumaini, biashara imeharibika. Wewe umekosa tumaini, umechukiwa na watu wote. Mahali uko, hata kama uko nyumbani, hata kama umelala mahali umelala, mahali popote uko, mahali umeketi, ukiwa unaangalia lili neno, tumaini yako Bwana anairudisha siku ya leo. Hata kama unaenda kujiua, Mungu anarudisha tumaini leo. Hata kama kuna shinda uliye naye kubwa ya magonjwa, hata kama uko na mgonjwa hospitalini, weka tumaini kwa Yesu naye Bwana atatenda. Baba, ni asante. Tunaombea wale wako nyumbani na wale wengine wako hospitalini.
Na wale wamebeba wagonjwa wao tunawaombea, wale wako nyumbani, wale wako mahali popote, wengine wanapeleka watu wao hospitalini, wengine wamekosa tumaini juu ya mboma zao, wengine sababu ya ulevi, mtu amekosa tumaini. Yesu anakuambia kuna tumaini siku ya leo. Yesu anakuambia kuna tumaini. Hata kama ni mauti ameingia ndani ya hii mji, kuna tumaini tena. Yesu anafufua tumaini leo, sababu ni Mungu anaweza. Makubwa ikatendeke juu ya maisha yenu na ushindi uonekane. Asante Bwana, mbariki na kamtende mema in Jesus mighty name. Sema amen. Amen. Bwana mbariki sana. Rudi kwa kiti.